Kristo kwa mataifa mbalimbali.
Tukafundishe upendo wake Kristo kwa mataifa mbalimbali.
Tukaonyeshe upendo wake Yesu kwa mataifa mbalimbali.
Tukaonyeshe upendo wake Kristo kwa mataifa mbalimbali.
Na vijana
Waimbe na kumsifu Bwana, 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 tuimbe na kumsifu Bwana.
wana Ohio na Tanzania Wakristo wote na kina mama na wanakwaya tukalisifu jina lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
Tukalisifu jina lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
Tukatangaze neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
Tukatangaze neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
Na walimu
Waimbe na kumsifu Bwana, waimbe na kumsifu Bwana, waimbe na kumsifu Bwana, waimbe na kumsifu Bwana, tuimbe na kumsifu Bwana, tuimbe na kumsifu Bwana.
na Wapare na Wachaga na kule Mwanza na watu wote
Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Katikati ya mabwana hakuna Bwana kama wewe.
Bwana kama wewe.
Katikati ya mabwana hakuna Bwana kama wewe.
Bwana kama wewe.
Katikati ya mabwana sijaona Bwana kama wewe.
Bwana kama wewe.
Katikati ya wafalme hakuna mfalme kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Katikati ya wafalme hakuna mfalme kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Baba, Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Bwana, Bwana, wewe ni Mfalme, Mfalme. Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Baba, wewe ni Mfalme, Mfalme, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
Kutoka kwa watumishi wake. Amen.
Gusa Yesu, gusa. Gusa Yesu, gusa. Moyo wangu wakuhitaji, uniguse tena. Gusa Yesu, gusa. Niguse Baba, gusa Yesu, gusa. Niguse Yesu, gusa Yesu, gusa. Moyo wangu, moyo wangu wakuhitaji, Baba, uniguse tena. Gusa Yesu, gusa. Moyo wangu, moyo wangu wakuhitaji, uniguse tena. Gusa Yesu, gusa. Oh, gusa Yesu, gusa. Baba gusa Yesu, gusa. Moyo wangu wakuhitaji, uniguse tena. Gusa Yesu, gusa. Niguse Baba, gusa Yesu, gusa. Gusa moyo wangu, gusa Yesu, gusa. Moyo wangu, moyo, moyo wangu wakuhitaji, uniguse tena. Gusa Yesu, gusa. Nafsi yangu, nafsi yangu yakuhitaji, uniguse tena. Gusa Yesu, gusa. Maisha yangu, maisha yangu yakuhitaji, uyaguse tena. Gusa Yesu, gusa. Mwenendo wangu, mwenendo wangu wakuhitaji, Baba, uniguse tena. Gusa Yesu, gusa. Moyo wangu, moyo wangu wakuhitaji, Baba, uniguse tena. Gusa Yesu, gusa.
Haleluya. Tuendelee kuabudu kidogo, sauti za chini wakati tunafungua. Haleluya.
Gusa Yesu,
Yes, Baba, gusa mioyo yetu Mungu, gusa mioyo yetu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, wewe uishie milele, wewe uliyekuwapo mwanzo, wewe utakayeendelea kuwepo na utakayekuja, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, mamlaka na uweza wa ajabu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunakuabudu, tunakuhimidi, tunakutukuza e Mungu.
gusa Yesu,
Tunalibariki jina lako Yehova, tunaliinua jina lako mfalme wa wafalme. Baba, tukija mbele zako tukiomba rehema, ukaturehemu dhambi tulizokukosea e Mungu, kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo You are, na yeye akuguse, aguse watu wake, ahudumie watu wake, maana sisi hatuwezi kumbadilisha mwanadamu yoyote.
Ni wewe peke yako Bwana tunakuhitaji. Tawala Bwana, tawala maisha yetu, tawala maisha yetu, tawala mienendo yetu, tawala mioyo yetu, tawala mawazo yetu Bwana.
Sisi hatuna majibu ya wanadamu. Mungu peke yake ndiye jibu.
Wewe peke yako Bwana, wewe ndio sababu tunakuhitaji Mfalme wa amani.
Basi tumkaribishe yeye atawale. Onekana mfalme wa wafalme, onekana Bwana wa mabwana, kupitia Roho wako ewe Mungu.
Mchana wa leo Bwana, katawale mahali hapa, tawala Bwana, tawala. Roho wako Mtakatifu tawala katikati yetu madhabahuni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
We are desperate for you, O God. We are desperate for you, O God. Hatuwezi wenyewe Yehova, hatuwezi kufanya chochote bila wewe Mungu.
Tawala mfalme wa amani, wewe peke yako Bwana, wewe peke yako ndio tunakuinua, wewe ni Jehova wetu, Baba yetu, wewe peke yako mfalme wa amani.
Katika jina la Yesu, kupitia Roho wako, onekana Baba, onekana Yehova. Ora boko shanda rabasaya, onekana Baba katika jina la Yesu, onekana Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, ukatuguse mchana wa leo.
Pokea sifa za mioyo yetu Bwana, tunakuinua Bwana, tunakuinua mfalme wa amani. Mchana wa leo, jioni ya leo Bwana, tunakuinua Bwana. Tawala, tawala Bwana, gusa maisha yetu, badilisha mienendo yetu, badilisha Bwana, tawala, tawala.
Watu wako wasitoke kwenye ibada hii kama walivyoingia, bali wakatoke wakiwa Bwana wamekutana na wewe.
Nafsi zetu Bwana zinakuinua, mioyo yetu inakuinua Bwana.
Wewe peke yako ndio mfalme wa wafalme, wewe peke yako ni Mwokozi.
Wewe ni mfalme wa amani, kiongozi wetu Bwana, mkuu wetu Bwana.
Tunakubariki Baba. Haleluya, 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 haleluya.
Katikati ya miungu hakuna kama wewe Bwana. Pokea sifa na tukuzo, pokea sifa na tukuzo.
Tunakuabudu, tunakuhimidi, tunakutukuza, tunakuinua Baba, ukainuliwe mahali hapa, ukatukuzwe mahali hapa, ukaonekane mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Wewe unastahili Bwana, wewe peke yako unastahili. Katika jina la Yesu, ni wewe peke yako Bwana tunakuinua. Kariabori kashatarabori katarabositara ekerebori karabashikatarabori Peke yako Bwana tunakupa tukufu, peke yako Bwana tunakuinua.
Mapenzi yako yatimizwe juu ya watu wako, ee Bwana, usimpite awaye yote ambaye ameacha shughuli zake na kusikiliza huduma hii. Ee Baba, usiwapite rabo kosha ndaramayando, usiwapite watu wako.
Sifa tukuzo ni zako Bwana. Tawala mfalme wa amani, tawala ibada hii Bwana, utawale wewe peke yako.
Haleluya, haleluya.
Unapozuru wengine, mfalme wa amani, usitupite.
Yes Baba, usitupite, usitupungukie.
Tunakuhitaji, mioyo yetu inakuhitaji, nafsi zetu zinakuhitaji.
Yes Lord, tunakuhitaji.
Oh, asante Yesu, asante Bwana, asante Bwana, asante kwa uwepo wako Bwana.
We are desperate for you, Lord. Asante Roho Mtakatifu, asante Bwana, ibarikiwe jina lako. Ni katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunafungua na kuendelea na ibada yetu.
Asante Yesu. Haleluya.
Amen, amen. Basi nitamkaribisha msomaji wa Zaburi ya siku ya leo. Haleluya.
Bwana asifiwe. Basi nitakwenda kusoma Zaburi ya 70 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Ee Bwana uniokoe, Ee Bwana unisaidie hima. Waaibike wafedheheke, wanaoitafuta nafsi yangu. Warudishwe nyuma, watahayarishwe, wapendezwao na shari yangu. Warudi nyuma na iwe aibu yao, wanaosema ewe, ewe. Washangilie, wakufurahie wote wakutafutao. Waupendao wokovu wako waseme daima, atukuzwe Mungu. Nami ni maskini na mhitaji. Ee Mungu, unijalie kwa haraka. Ndiwe msaada wangu na Mwokozi wangu. Ee Bwana, usikawie. Hilo ndilo neno la Mungu. Amen.
Bwana asifiwe. Basi tunapoenda kupokea neno la siku kutoka kwa mtumishi dada Mary Kajuna, ningekaribisha praise and worship watu imbie wimbo moja and then tutamsikiliza mtumishi.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi tufungue mioyo yetu, tumsihi Mungu atuguse anapozuru wengine, asitupite na sisi. Amen. Usinipite Mwokozi, unisikie
Wa wengine usituache hata mchana wa leo, e Mungu, katika jina la Yesu. Baba, najikabidhi mikononi mwako kama chombo ambacho si kitu bila wewe. Nami Roho Mtakatifu najikabidhi mikononi mwako, katumie mwili wangu, nafsi yangu na roho yangu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kanene kile ambacho unataka kunena kupitia mimi Mungu. Ninaomba mimi nisiwe kizuizi cha watu wako kupokea kilichotoka kwako. Ninaomba mimi nisizibe njia kwa wale ambao Bwana wanataka kupita kuja kwako. Katika jina la Yesu Kristo ninanyenyekea mikononi mwako. Ninaomba Bwana mapenzi yako yatimizwe siku ya leo kwenye madhabahu hii na kila mahali ambapo yuko mtu ambaye ameacha shughuli zake anaangalia ibada hii. Tusitoke kama tulivyoingia. Kutana nasi kwa namna moja ama nyingine. Tuhudumie Bwana sawasawa na mapenzi yako siku ya leo. Bwana Yesu, tunakuangalia wewe. Kama Musa alivyomuinua nyoka wa shaba kule jangwani, ndivyo ambavyo Bwana na sisi, Bwana Yesu umeinuliwa juu, tunapaswa kukuangalia wewe ili tukaweze kupona. Wewe peke yako ndio unayeweza kuponya. Wewe peke yako ndio unayeweza kubadilisha maisha ya watu. Wewe peke yako ndio unayeweza kufungua, kubariki, kuinua, kufariji, kutia nguvu. Basi Bwana Yesu, kupitia neno lako na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu wako, katuhudumie siku ya leo. Ni katika jina lipitalo majina yote, jina lako Bwana Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Amen, amen. Namshukuru tena Mungu kwa kupata kibali kingine cha kuwa mahali hapa. Na wale ndugu zetu ambao wanatuangalia kupitia mitandao ya aina mbalimbali kama ni Facebook au YouTube au hata kwenye simu. Mungu awabariki sana sana. Nikutie moyo siku ya leo ya kwamba muangalie Mungu, msikilize Mungu. Bwana Yesu yuko hapa kupitia Roho wake Mtakatifu kukuhudumia. Neno lake ndilo uzima. Sikiliza neno lake, msikie Mungu anakuambia nini. Jiweke kwenye mkao wa kupokea, uje na expectations na expectations za kupokea majibu yako, kuguswa, kufunguliwa, kuponywa, kupewa revelation. Labda una maswali ambayo umekuwa nayo siku nyingi, lakini Mungu anajua kwamba wewe leo upo na unaangalia ibada hii. Basi Mungu ataenda kujishughulisha na wewe, kwa sababu Mungu anajua mwisho kama vile mwanzo. Amen. Nakumbuka last week nilipokuwa hapa nilisema, tuliongelea Mungu alitufundisha kuongozwa na Mungu, kuongozwa na Mungu kama watoto wa Mungu, kumtegemea Mungu katika safari yetu hii, katika njia yetu hii ya hapa duniani, katika kila jambo. Na tuliona kwamba kila kiongozi ni lazima awe na kiongozi. Unaweza kuwa na viongozi wengine ambao ni wanadamu, lakini kiongozi mkuu ni Mungu. Lazima uongozwe na Mungu ili waweze kuwaongoza watu wengine. Tukaona mfano jinsi Mungu alivyowaongoza wana wa Israeli kutoka utumwani. Tukaona walimlilia Mungu. Ukiangalia sura ya kwanza ya kitabu cha Kutoka, unaona kwamba walimlilia Mungu. Walipomlilia Mungu, samahani kidogo. Ya ukiangalia kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 3, unaona kwamba wana wa Israeli walimlilia Mungu walipokuwa utumwani. Walimlilia Mungu. Mungu kwenye sura ya 13 akamwambia Musa, Kutoka 13. Haya ninapitia tu ili kukukumbusha kwamba tuliongelea nini, ili nikija kuendelea na topic tena ya leo tuweze kuunganisha. So Mungu akamwambia Musa, nimesikia kilio cha watu wangu Israeli. Nimesikia, sasa nitakutuma wewe uende ukawakomboe. Ndio safari yao ilipoanza. Tukaona Mungu aliwaongoza wana wa Israeli. Aliwaongozaje? Kupitia mtumishi wake Musa. Aliwaongoza wakati wa usiku kama nguzo ya moto na wakati wa mchana kama nguzo ya wingu. Na tukaona nguzo ya moto ina apply vipi katika maisha yetu sisi hapa duniani. Tukaona ya kwamba nguzo ya moto ina kwenye maisha yetu ni muda ule ambao unapitia mahali au unataka kufanya maamuzi ya kitu fulani au unataka kwenda direction fulani, lakini hauna clear guidance, yani haujui ufanyeje, haujui uelekee wapi. Kwa hiyo saa hizo ni usiku, ndio maana nguzo ya moto inahitajika. Lazima ujifunze kumtafuta Mungu na kumsubiri mpaka Mungu akupe direction, then una Move baada ya kupata direction, unakuwa bado unamwangalia Mungu, kwa sababu kuna majira na nyakati. Sio kila saa akisema wingu limeondoka unaondoka. Sio kila saa yani ukiona nguzo ya moto unasema tu nimeshaona, nimeshajua, nimepata revelation tayari, tunatakiwa kwenda kushoto. Lakini kuna timing, kuna seasons. So wingu nani, nguzo ya moto ikisimama, wana wa Israeli walikuwa wanaweka mahema yao, wanatulia, wanakaa, wanasubiri mpaka nguzo ya moto ianze kutembea tena, wanatembea nayo. Alafu tukaona kwamba kuongozwa kwa wingu, waliongozwa na wingu, waliongozwa na Mungu kupitia wingu ambalo lilikuwa mbele yao wakati wa mchana. Huo ni mchana, wanaona, wanatambua kila kitu. Mimi na wewe, mchana ni pale ambapo tunayo clear direction. Tunajua kabisa neno la Mungu limesema, nilitoa mfano. Neno la Mungu labda limesema usiibe, usiue, au neno la Mungu limesema toa sadaka. Neno la Mungu, yani pale ambapo kuna clear guidance ya Mungu, kuna neno ambalo liko clear kabisa, au muda ule ambao una amani kabisa moyoni mwako kwamba umeomba na Mungu amesema na wewe unapata amani kwamba nina amani ya kufanya hili jambo, then saa hizo ni mchana kwako. Ni sasa unachopaswa kufanya tu ni kutii neno la Mungu, ni kutii kile ambacho Mungu ameshakwambia na kukifanya. At the same time, macho yako lazima yaendelee kumwangalia Mungu hata kama uko katikati ya kitu ambacho ulipata direction kutoka kwa Mungu, kwa sababu kuna saa mchana huo na wingu nalo kuna saa lilisimama, liliposimama na wenyewe wakasimama, hawakuendelea tu wakasema, saa hizi ni mchana, tunajua njia, ngoja tutangulie. Hapana, walisema ngoja tumsubiri Mungu. So they waited for the cloud to move. Wingu lilivyo move na wenyewe wakamove. Kwa hiyo tukaona mifano mingi Daudi alivyomtegemea Mungu, tukaona mfano wake wakati anaenda vitani, mara nyingi Daudi alikuwa lazima amuulize Mungu. Tukaona mifano mingine, tukajifunza pia kwamba utakuwa na washauri ambao ni wanadamu, utakuwa na wachungaji, utakuwa na wazazi wako, utakuwa labda na sisters and brothers in Christ, watakupa ushauri kwamba jamani, hapa mnaonaje? Watakupa ushauri. Lazima final decision itoke kwa Mungu. Let's say unamuuliza rafiki yako au mchungaji au askofu, anakuambia kwamba nenda kushoto, lakini jana ulipokuwa unaomba Mungu alikwambia nenda kulia. Usiwe intimidated na ile authority kwamba lakini mimi jana nilisikia Mungu amesema niende kulia, lakini sasa huyo ni nabii, lakini sasa huyu ni mchungaji, amesema niende kushoto, ngoja nimtii mchungaji. Authority ya mwisho kwenye maisha yako ni authority ya Mungu. Ndio maana ni muhimu sana kama mtoto wa Mungu ujue kumsikia Mungu wewe mwenyewe, ujenge mahusiano yako na Mungu so that you can hear him, na ujue jinsi ya communicate na Mungu, kumuuliza, kuangalia na kujua anaposema. Anasema kwa aina mbalimbali. And I know I promise kwamba leo tutajifunza Mungu anazungumza na sisi namna gani. Na sisemi bahati mbaya, nimeongozwa kusema kitu kingine kabla ya kufika huko. Kuna neno lingine ambalo Bwana amenipa kwamba tuendelee nalo kabla hatujafika kwa jinsi gani Mungu anasema. So tukaona yote hayo na tukaona kwamba maisha yetu sisi sio mali yetu sisi. We belong to God. Sisi ni mali ya Mungu. Yeremia 1:4-5 anasema, kabla sijakuumba katika tumbo la mamako nalikujua. Kwa hiyo Mungu ana mpango kamili wa maisha yako, ana route nzima ambayo unatakiwa kupita wewe tangu mimba yako inabebwa na baba yako na mama yako. Mungu aliwajua utazaliwa wapi, utaishi wapi, utakuwa wapi. Sisi kuwepo hapa is not an accident. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi kuwepo hapa, au wewe ambaye unatusikiliza mchana wa leo, ambaye unatuangalia, that is not an accident. Mungu alipajua hapo mahali ulipo kabla hata hujazaliwa. Kwa hiyo Mungu anayo ratiba yako. Kama wewe ni mtoto wa Mungu, ni muhimu kumsikiliza Mungu. Na tulisema kwamba katika kila jambo, katika maisha yako wewe binafsi as an individual, katika maisha ya utumishi kama mtumishi wa Mungu, kwenye level yoyote ile, mtu yoyote aliyeokoka ni mtumishi wa Mungu. At any level uliopo, lazima Roho Mtakatifu Mungu akuongoze, akuonyeshe njia, kwa sababu hata hapa tunapofanya hii huduma ni lazima tuongozwe na Mungu, kwa sababu hii huduma sio ya kwetu, hii huduma ni ya Mungu. Kwa hiyo lazima tumsikie Mungu. Mungu alijua kwa nini alianzisha hii huduma miaka mingi iliyopita. God has a plan. Sisi hatujui, lakini Mungu Mwisho kama vile mwanzo, lazima tumsikie Mungu. Ni lazima, huwezi kuongoza watu bila kuwa mtu wa maombi, bila kuwa mtu unayemsikia Mungu. Baba ndani ya nyumba, nilitoa mfano, a husband, a dad inside the house, lazima umsikie Mungu akupe direction ya kupeleka familia, unaipeleka wapi? Nikatoa na mfano, kiongozi wa maombi labda kanisani, kiongozi wa praise and worship labda kanisani, mchungaji labda askofu, kiongozi wa community kama kaka yangu, au kiongozi yoyote yule, lazima umuulize Mungu kwamba okay, wewe kama mtoto wa Mungu, acha na watu wengine, you are a child of God. Wewe ndio umuulize Mungu, okay, tunaendaje hapa baba, tunaendaje? Ni muhimu sana kumsikia Mungu. Sasa twende kuangalia leo ni kitu gani ambacho Mungu anatusemesha. Kwanza, kama tulivyoona wana wa Israeli, kabla tujaendelea, labda niseme haya, wana wa Israeli safari yao ilianza siku nyingi na Mungu, lakini safari ya wana wa Israeli kutoka pale Misri utumwani kwenda nchi ya Kanaani ni mfano halisi wa safari yangu mimi na wewe kutokea pale tunapookoka. Misri yetu ni pale ambapo bado tuko duniani, bado hatujaokoka, bado tunaishi katika ulimwengu wa dhambi, bado tunaishi katika ulimwengu, yani tunaishi. Nikisema hivyo nafikiri kila mtu ananielewa. Mimi naelewa kuwa ulimwenguni ni kitu gani na kuokoka ni kitu gani. So wakati bado niko kule, that was my Egypt. Tunakuwa tuko Egypt. Tukishaokoka sasa tunaendelea. Yule aliyetuokoa lazima tuendelee naye kwenye safari, lazima tuendelee naye kwenye huduma, yani maisha yako yote. Remember this, this is very important. Remember that your life is not for you, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yale mambo utakayoyafanya, huduma utakazofanya, familia yako itakuwaje, ndoa yako itakuwaje, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tangu umeokoka, now you know the truth. Roho Mtakatifu amekuja kukaa ndani yako na Mungu ameweka roho wake, Mungu amekupa roho mpya, halafu ameweka roho wake ndani yako ili akuongoze katika kweli yote. Hiyo ndio safari yetu ya kutoka Egypt mpaka Kanaani. Kwa hiyo sasa hivi